Mimi nataka kushukuru Edwin Sifuna aliambia Oburu Odinga ya kwamba hapa mahali alikuwa amesimama ni wapi? Ni one term. Sisi tunataka kutembea na kitu kinaitwa unity. Edwin Sifuna, Caleb Amisi na Osotsi. Sisi tunalilia unity ya Mluya. Wale viongozi wenye wamemaliza Western ni hao viongozi wawili. Na sababu wanamaliza Western sababu ya matumbo zao. Mmoja amenona hata kutembea gari peke yake tunafaa tu extend ikuwe kubwa. Musalia Mudavadi anakula mpaka yani siku hizi sijui utasikwa na hii pesa yenye unasanya hii yote, sijui utasikwa naye ama nini. Lakini sisi tunataka kusema hivi, viongozi wa Western lazima tuungane.
Pesa ya referendum yenye Musalia Mudavadi anasema hiyo pesa ipelekwe Kenyatta Hospital, watu wanakufa hakuna madawa.
Edwin Sifuna, Caleb Amisi na Osotsi, tunaomba kiongozi yeyote anatoka Western, either you are MCA or an MP, elected MCA, elected MP, elected governor, elected senator. Kama mwezi tembea pamoja venye jinsi Mheshimiwa George Natembeya alisema, tafadhali wewe ukikuja na chama ati UDA, ukikuja na chama ati ODM, ukikuja na chama yenye si ya mtu ya kutoka Western, tafadhali sisi tunaenda kukutoa mbio. Saa hii uwezi toa mtu uende usimamishe pale Ukambani na chama yenye si ya Wiper. Kwani Western ni joo ya kutupa takataka? Ndio maana Mheshimiwa George Natembeya alisema we must be united. Na kama hatuko united, ndugu zangu, hakuna siku Mluya atakuwa president. Na sisi tunataka kusema hivi, wale viongozi vichwa ngumu kama Wetangula, viongozi vichwa ngumu kama Mudavadi, hatutaki kuwaona Western, mtafute mahali pa kuenda, kwa sababu sisi tunataka tukue kitu kimoja, na lazima muungane tukue kitu kimoja. Mambo ya ODM, tulikuwa tuna support ODM sababu ya Raila Amolo Odinga, na alikuwa anatudanganya sisi kama Waluya ati yeye ni mtoto wa Mumia na Bongo. Tunafuata oh Raila, tumefuata huyu mzee all along. Hatujawahi, mimi kama Wanjala sijawahi piga kid presidents nikaenda through. Mimi tangu nisaliwe sijawahi pitisha president. Na 2027 sisi kama jamii lazima tuungane kwa kari yenye Mheshimiwa George Natembeya anakuja nayo, na tutembee pamoja ili 2027 tupate presidency. Wao unasikia ati ODM inataka kuvunjwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, kama uko na pesa, peana hao viongozi kabisa. Chama ya ODM imefanya sisi kama Waluya tumekuwa masikini, kwa sababu MCA akichaguliwa na ODM, pesa inaenda kwa chama. Ai, inaenda kwa chama ya nani? Ya Wajaluo. Saa hii wanasema oh, ODM ni yetu na mnaweza fanya kitu mnataka. Sisi kama jamii mnasikiza maneno ya hao watu wanaongea. Wanaongea vibaya sana kwetu. Wanasema kama wametuoa. Kama mnataka tuendeleshe hii mambo ya Western ikuwe kitu kimzuri, lazima tuungane. Mambo ya ODM wachaneni nayo. Wacha wenyewe wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unasai unapata Junet anapigana na Gladys Wanga, huyu anapigana na huyu. Wacha wenyewe wapigane jinsi venye sisi Wamalwa alienda. Tumesimama kando watu tukiona watu wakikula vizuri. So mimi nataka kuambia ndugu zangu kutoka Western, especially elected leaders, na kama hamtaungana pamoja, kama hamtaungana pamoja this time round, hatuwapei break. Mtu mwenye anakuja na chama tofauti aende nyumbani. Hata pale Malava mmetufanyia ujinga sana. Watu wa Malava mmetupea candidate wa UDA. Ati sababu Faruku analeta pesa hapo. Muachane na mambo ya kuchukua hongo, tupige kura kwa chama yetu ili pesa ya chama ibaki kwa ndani yetu. Sisi tumejenga, imagine juzi ODM imekuwa na 20 anniversaries ya ODM. Wametoa 200 million kwa chama. Saa hii sisi tukisema tunaweza kuwa na anniversary, tutatoa nini kwa chama? Na ukipata kwa chama unaongea tu lugha moja, Kijaluo. Unapata Oburu Odinga ati sasa ndio leader wa ODM. Mtu hawezi simama atoe brief 10 minutes. Ati amesimama tu hivi anatoa brief 10 minutes, lakini ndiye anapinga ndugu zetu kutoka Western. Na unapata mtu Mluya kwa hapa anapiga makofi. Mimi nataka kushukuru Edwin Sifuna aliambia Oburu Odinga ya kwamba hapa mahali alikuwa amesimama ni wapi?
Ni one term. Sisi tunataka kutembea na kitu kinaitwa unity. Sisi tunalilia unity ya Mluya. Wale viongozi wenye wamemaliza Western ni hao viongozi wawili. Na sababu wanamaliza Western sababu ya matumbo zao. Mmoja amenona hata kutembea gari peke yake tunafaa tu extend ikuwe kubwa. Musalia Mudavadi anakula mpaka yani siku hizi sijui utasikwa na hii pesa yenye unasanya hii yote, sijui utasikwa naye ama nini. Lakini sisi tunataka kusema hivi, viongozi wa Western lazima tuungane. Nikimaliza hiyo, mimi nataka kuongelea mambo ya Musalia Mudavadi. Jana amesema tuna ati 2027 tusikuwe na uchaguzi, ati tukuwe na referendum. Musalia Mudavadi, kichwa yako sio mzuri. Na mtu anakuambia ati huyu Musalia Mudavadi anataka upresident. Na huyu the same same person anatuambia 2027 tunaweza kosa uchaguzi. 2020 ati ama tuongeze president time limit ya kuwa president. Musalia Mudavadi, mimi nataka kukuuliza wewe, wakati unasimama kwa media useme ati president term limit iongezewe, wewe sahii uko na 70 years na mwili yako ni ile mwili mbaya ye ila kunona. Wewe niambie utakuwa president siku gani? Utakuwa president siku gani? Kama hii mwili yako saa hii unakaa hivi, tuongeze William Ruto saa hii miaka zingine 15. Wewe kusema ukweli utakuwa unatembea. Ndugu zangu, lazima tuelewane. Musalia Mudavadi saa hii tumuongezee 15 years saa hii. 15 years hadi sasa Ruto hajaenda hii miaka 5, tunampea zingine miaka 15. Yani Musalia Mudavadi hadi saa hii tuende mpaka 2040. Hii mwili ya Musalia Mudavadi itakuwa inakaa aje? Hata kutembea tu peke yake ama asimame hivi anaweza toa sauti. Sauti inasatoka sababu wewe mwenyewe hata jana ulikuwa na struggle kuongea. Na uko na 70 years na ukifikisha 85. Juu sasa tukiongeza miaka 15 ya William Ruto, wewe mwenyewe utakuwa 85 years. Niambie, 85 years una expect kuwa president ukiwa na miaka ngapi? Sometimes Musalia Mudavadi ukienda kusimama kuongea, jifikirie kwanza. Wewe badala sasa ndio ungesimama kando unasema William Ruto is one term president. Ili hata kama tukupefanyie favor na wewe ndio unakuja kwa media kusema Musalia Mudavadi atakangi uongozi ya hii nchi. Musalia Mudavadi anatakanga uongozi wa kuambia wewe kaa hapa. Hiyo ndio kitu ya Musalia. Alafu unapata mtu mwingine anasema Musalia Mudavadi ako sawa. Musalia Mudavadi ume sawa? Ume sawa mwana yetu? Mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi mambo ya president, usijaribu kutuambia ati 2027 hatupigi kura. Tumechoka na leadership yenye uko ndani yake. Hii leadership ndio inafanya vijana wengi mabibi wameenda. Vijana wasichana hawataki kuoleka. Utaoa mtoto ya wenyewe akule nini? Hii uongozi yenye uko ndani yake. Tengenezeni uchumi ya nchi. Wacheni ujinga kukaa chini mkifikiria 2027. 2027 we must have election. Na wewe nataka kutuma Musalia Mudavadi. Enda ukae na mdosi wako mwambie 2027 wananchi wamesema unaenda nyumbani. Kama tutakuwa na referendum ya kusema president aende miaka 7 aende nyumbani. Na hiyo miaka 7 William Ruto atakuwa amebakisha mwaka mmoja. Na sasa hatuwezi kubali hata tuongezee William Ruto miaka ingine more than 2027. Musalia Mudavadi, sisi kama vijana tumekaa chini na tumeamua kwa kauli moja, no referendum. Hakuna referendum itafanyika katika taifa letu la Kenya unless George Natembeya ndio president. Juu wewe hutaki president, toka mbele, tupee space, peana njia. Vijana kama wakina Osotsi, vijana kama Edwin Sifuna, vijana kama George Natembeya wanataka uongozi. Ndugu yangu, wewe hutaki uongozi, toa mimba mbele, watu tupite wenye wanataka uongozi. Ujinga hatutaki, this time round hatutaki ujinga. Kwa sababu wewe mwenyewe hata Christmas imekuwa ni nani umepea Christmas? Unaenda kutembea ukwenu mkono mtupu. Watu wanaenda na gari za government kwao, wenye wako kwa government, kwa serikali yenu yenye uko ndani yake. Wewe ulienda na gari yako ile unadriviwa, umekaa nyuma, na saa hii unatuambia tuende kwa referendum. Wewe mwenyewe ni mchoyo, wewe mwenyewe ni mkoropinika. Tunaenda referendum ati ndio sasa ukae kwa serikali? Au utakaa kwa hii serikali? Musalia Mudavadi, tumechoka. Kama ni referendum, referendum ya kukupeleka nyumbani. Hiyo nayo tuelewane ukweli. Hatuwezi kuenda kwa referendum ati tukuweke uendelee kwa mamlaka. Referendum yenye tunaenda, Musalia Mudavadi, William Ruto, Moses Masika Wetangula, tunawapeleka moja moja, moja aende Kabuchai, mwingine aende Sokoi, mwingine aende Malulu. Hiyo ndio referendum tunataka, lakini kama referendum hatukukuweka wewe kwa uongozi, my friend, ngo ngo, Musalia Mudavadi utangoja. Wakenya tuamue tukiwa kitu kimoja na tushikane mkono. Hao viongozi wanakaa chini ati wanataka kutupanga sisi kama raia. Raia tukubali kitu kimoja, wakileta mchezo hii nchi tutaisimamisha. Kama ni maandamano, tutaenda maandamano, na tukianza maandamano, ndugu zetu, mtakimbia. Yule alikuwa anasimamisha maandamano ameenda, ako hapa chini saa hii. Na tukianza maandamano mtakimbia. Asanteni sana Wakenya, Mungu awabariki.